Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, akibainisha kwamba mbali na ugonjwa huo kuathiri afya za binadamu, lakini pia unadhoofisha uchumi wa nchi. Alhaji Dr. Mwinyi ametoa tahadhari hiyo katika salamu alizozitoa kwa waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya ibada ya swala ya Ijumaa iliyofanyika msikiti wa Masjid Mamial Saten, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Ugonjwa wa corona umeendelea kuwa unakuja kwa mawimbi. Tuliambiwa kuna wimbi la kwanza likapita, likaja la pili likapita, sasa hivi tunaambiwa kuna wimbi la tatu. Ni muhimu kwetu sote kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu. Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao unaathiri si afya za watu peke yake, bali hata uchumi wa nchi.
Rais Dr. Mwinyi amesema wakati huu dunia ikiwa katika hatari ya kukabiliana na wimbi la tatu la ugonjwa huo, kuna umuhimu kwa wananchi kuzidisha tahadhari na kubainisha jinsi ugonjwa huo ulivyoathiri pato la taifa hapa nchini. Aidha, Dr. Mwinyi amewasihi waumini kumwomba Mwenyezi Mungu ili ugonjwa huo uondoke na hali ya uchumi ipate kutengemaa. Katika hatua nyingine, Dr. Mwinyi amesisitiza swala la kuimarisha umoja na mshikamano katika nchi yetu, huku akiweka wazi kuwa umoja huleta amani na utulivu, na amani ndiyo msingi wa maendeleo kwenye nchi yoyote.
Watu wasipokuwa wamoja, kukiwa watu wamekuwa makundi kwa makundi, basi amani nayo haipatikani. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kawaida yangu, nimesimama kusisitiza umuhimu wa umoja, umuhimu wa amani, na baada ya hapo umuhimu wa kila mmoja wetu kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kupata maendeleo. Mambo maovu katika jamii. Amezungumza madawa ya kulevya, amezungumza udhalilishaji. Bado mambo hayo kila siku ya Mungu ukisikiliza vyombo vya habari unayasikia. Leo yametokea hapa, kesho huku, kesho huku. Njia nzuri ya kuisaidia serikali ni kuwatambua hawa wanaofanya mambo haya na kufahamisha, kutoa taarifa kwa serikali kwamba tunajua anayeuza dawa za kulevya mathalan ni fulani, ili hatua ziweze kuchukuliwa.